Na karibu sana mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Yusufu. Tunazungumza kutoka viunga vya KMC. Tunazungumza kidogo na afisa habari wa kikosi cha KMC Khalid Chukuchuku. Wakati huu ambao ligi imesimama, atuambie kidogo timu yao ipo kwenye programu gani na wanataraji kurejea kwa nguvu ipi. Khalid, mambo vipi?
Naam.
Salama?
Niko vizuri.
Eri?
Interview unaikumbuka? Interview ya kwanza kabisa mimi kufanya ilikuwa wapi?
Makumbusho.
Imejirudia tena leo. Nilikwambia siku moja wewe ni mmoja wa watu ambao watafika mbali.
Nashukuru sana kaka.
Leo hii uko kwenye moja ya online TV kubwa kabisa ya Mpenja TV.
Naunguruma.
Safi kabisa. Hongera.
Bwana mimi nashukuru. Bwana salama?
Safi kabisa.
Uzima upo?
Alhamdulillah.
Ligi imesimama sasa hivi, timu iko mapumziko au nini kinaendelea?
Timu imesharejea baada ya mchezo wetu dhidi ya Simba, tulipewa mapumziko ya siku 3 na baada ya hapo timu ikarejea kambini. Na imeanza mazoezi jana rasmi ikiwa chini ya mwalimu wetu Abdulhamid Mwalin, alisimamia mazoezi na kila kitu kilienda sawa, na leo ilikuwa siku ya pili ya mazoezi. Timu imeendelea na mazoezi, tunasubiria baada ya juma moja mbele tutasafiri kuelekea Dodoma ambapo tutakuwa na mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji katika dimba la Jamhuri.
Story kubwa kwa siku ya jana imekuwa ni Moalin. Hebu tuambie kuna nini ambacho kimetokea kwa kocha wenu Moalin?
Stori kubwa jana zilikuwa mbili tu. Stori kubwa ya kwanza ilikuwa ni Amorim kocha kutokea Sporting kujiunga na Manchester, na tetesi ya Moalin watu kumpeleka South Africa, baadaye wakamrudisha wakampeleka Jangwani. Moalin jana hiyo hiyo kapelekwa South Africa, jana hiyo wamemrudisha wakamrudisha Dar es Salaam. Kwa hiyo ni story hata mimi ambaye nimeziona kwenye mitandao ya kijamii tangia majira ya mchana. Watu wengi walikuwa wananitagi kwenye hizo taarifa na mimi nilikuwa naziona. Nikasema it's okay kwa sababu ni sehemu ya mpira, tetesi ni kitu kizuri. Kwa na mimi nimekichukulia very positive, lakini ukweli ambao uliopo, mwalimu wetu bado sisi tunaamini ni mwalimu ambaye tutabaki naye kwenye timu na ataendelea na program zetu kama club. Kama kitatokea kitu kingine chochote ndani ya hizi siku mbili, basi tutawaambia Watanzania kitu gani ambacho kimetokea na tutawaambia kama tumefikia hatua ya kuachana na mwalimu wetu, lakini so far tunaamini mwalimu ataendelea kuwa na timu.
Mbona inasemekana jana kwenye mazoezi ndio ilikuwa siku yake ya mwisho na aliaga?
Jana aliaga. Mimi jana nilikuwa hadi mwisho kwenye mazoezi. Inawezekana aliaga kwenye labda kwenye group la WhatsApp, lakini mimi physically sikuona kama aliaga. Kwa nasubiria, unajua taarifa za mpira kama chakula kinapikwa, kinaandaliwa, watu wanakula. Kwa hiyo kama taarifa itakuwa rasmi, tutaweka wazi, Watanzania watajua, kwa sababu hii sio biashara ya biashara ile ya black market labda ambao watu hawataki kujua. Hii ni biashara huru, kila mtu atakuwa huru kujua. Kwa hiyo tutaweka wazi kwamba mwalimu amemaliza mkataba wake au ameamua kuvunja mkataba wake na kuelekea sehemu nyingine.
Kwa nyinyi Moalin ni mwalimu aina gani?
Mwalimu is a good coach. Mmoja wa walimu ambao amewahi kupita kwenye ardhi ya Tanzania, basi Mwalimu ni mmoja wa walimu miongoni mwa walimu bora ambao nimewahi kuwashuhudia. Kwenye kipindi kifupi tumekaa naye kwenye timu, aliweza kubadilisha timu, tuliweza kupambana tukamaliza nafasi ya 3 kwenye msimu uliopita, nafasi ya 5 kwenye msimu uliopita. Msimu huu tumecheza michezo 10 tayari tushakusanya alama 14. Tafsiri yake ni mwalimu ambaye ameibadilisha timu kwa asilimia kubwa sana.
Unahisi kama ikatokea Moalin akaondoka kwenye kikosi chenu, kwa sababu yanayozungumzwa huwa wanasema yapo, na kama alipo basi inawezekana ikatokea. And of course offer kwenye mpira hatuwezi tukazizuia. Ikitokea Moalin akaondoka, kwa nyinyi itawaathiri kwa namna moja au namna nyingine, ukizingatia ni katikati ya msimu.
Of course kuna athari ambazo zitatokea ambazo zinaweza zikawa positive au negative. Anaweza akaja mwalimu mwingine tofauti na Mwalimu, walimu wakaweza kumadapt kwa haraka system yake na mwisho wa siku akaweza kuperform zaidi ya vile ambavyo walikuwa wanaperform na Mwalimu, na mwisho wa siku timu ikapata matokeo. Na huenda mwalimu akaja naye akastruggle kuwaingiza wachezaji ile falsafa yake, nao pia wakastruggle kuingia kwenye system, timu ikastruggle. Kwa hiyo yote kwa yote tunasubiria tuone kitu gani ambacho kitatokea, lakini tunaamini hata ikitokea mwalimu ameondoka, kuna wako walimu ambao wako sokoni wanaendana na falsafa zetu. Kwa tutawapa namna ambavyo falsafa yetu inataka iwe. Kama itafaa basi tutampa mwalimu ambaye ataendana na hiyo falsafa yetu.
Hali ya mkataba Moalin, hali ya mkataba wa Moalin pale KMC ni vipi? Ana mkataba au upo ukingoni?
Mwalimu ana mkataba na club zaidi ya miezi 8 imebakia kwenye mkataba wake, kwa sababu alisaini mkataba wa mwaka mmoja. Tafsiri yake kuna zaidi ya miezi 8 imesalia kwenye mkataba wake, na kama ikitokea kuna timu zinamhitaji, kama timu zinamhitaji, basi nadhani busara ni kukaa chini na KMC Football Club, ile management ya juu, kwa ajili ya kujadili na kuona namna gani wanaweza kumchukua na kwenda naye kufanya naye kazi.
Milango ya mazungumzo iko wazi.
It's obvious kwa sababu yule ni kocha, sio mchezaji. Sometimes zile terms za contract kati ya kocha na mchezaji zinakuwa tofauti. Mchezaji mnaweza mkambana zaidi, lakini hamwezi kumbana kocha kwa sababu naye anakuwa na matamanio yake, anakuwa na desire zake. Kwa kuna terms lazima ataziweka na yeye, ikitokea amepata ofa nzuri zaidi, basi anaweza akaenda. Kwa hiyo nadhani kwenye mkataba wake hivyo vipengele vipo. Kwa hiyo kama atakuwa amefikia sehemu na amepata sehemu nzuri ya kwenda, basi atakaa chini na management ya club na watafikia sehemu nzuri. Sina shaka na management yangu ya club ikiongozwa na mkurugenzi, akija meya, lakini pia mtendaji mkuu wa klabu na mwenyekiti, wale wajumbe wa bodi ni watu wasikivu sana. Kwa kama ikitokea kuna ofa wanaweza akasikiliza na wakamruhusu aende akatafute changamoto sehemu nyingine.
Khalidi, wanasema siku hizi unatamba sana hizi timu mbili kuja kutumia uwanja.
Wewe mwenyewe si una enjoy kuwa unakuja hapa. Wewe enjoy kuwa unakuja hapa.
Mimi na enjoy uwanja wowote, hata Chamazi huwa naenda.
Unaenda Chamazi. Lakini ukirudi kwako umechoka kweli kweli.
Yes, nakuwa nimefanya kazi.
Umefanya kazi afu pia kugombania gari kazi.
Toyo nakula toyo.
Unakula toa shilingi ngapi?
Hapa refu.
Hadi ufike kwako unatumia shilingi ngapi?
Hadi kufika kwangu kama 8,000 hivi.
Na kutokea hapa hadi kwako?
Bukule.
Wewe huoni kuna utofauti? Hauoni kuna utofauti babu? Hauoni kuna cost zimepungua?
Kuna kitu kiasi kidogo.
Ndio watu wote sasa hivi ndio wanachokifuata. Hapa ni sehemu, hapa ni center. Kila timu ikija hapa mashabiki wanaja kuhakikishia hapa wananchi. Siku ya mechi yao huenda hapa tukafunga mageti mapema hapa. Watu wana shauku ya kuja kuangalia mechi hapa kwa sababu hapa ni katikati ya mji.
Bwana, hongereni sana.
Tunashukuru sana.
Bana, zungumza na mashabiki wa KMC wakati huu ambapo ligi imesimama.
Mashabiki wanatakiwa wawe na imani na timu yao. Tuko na timu nzuri, timu ambayo inaweza kupambana. Bado tuna imani kubwa na vijana, tuna nafasi ya kupambana kufikia malengo, na inshallah Mungu akijalia tutafikia malengo yetu na tutafikia pale ambapo tulikuwa tumeweka target ambayo lengo letu ni kumaliza top 4.
Ali alikuja kusafisha hapa jana, ulimuona?
Nilikuja kwani uwanja ulikuwa mchafu?
Haya, inawezekana kwa sababu kama anakuja kufanya usafi.
Labda amekuja kusafisha visivyoonekana. Ila kwa maana uwanja kwa msafi, uwanja una management, kuna kampuni zinafanya usafi hapa shaka. Labda kama kuna usafi mwingine ambao huonekani ndio amekuja kufanya.
Fanya usafi sana jana.
Nimeona hata si nikuona. Nilikuwa hata
Mimi? Mimi sikuwepo jana.
Haukuwepo. Ulimuona kaja kufanya usafi.
Huko kwenye sasa script tunaona.
Usafi nimeona hata mimi kakimbia kimbia kule na ngoma, kaenda huko kaenda huko. Mwisho wa siku ndio maisha. Usafi wao wameona kuna usafi wanataka kuufanya. Sisi tunauona uwanja msafi kila siku.
Na mnawakaribisha hapa.
Bila shaka, yaani ikiwezekana na tutakuwa tunawekea na juice kwenye mechi zao.
Kwa nini sasa juice?
Sasa si inaonekana walipokuwa mwanzo walikuwa wanateswa, hata juice walikuwa wapewi.
Kwa hapa wakija mtawapa na juice.
Sio juice, hata sambusa wakitaka.
Waendelee kuenjoy.
Sasa mteja mtu kaja analipa kodi zake, kwa nini hata maji, sambusa, juice ni vitu vya kumnyima? Mteja anatakiwa akaribishwe vizuri, abembelezwe. Sio unaona kukaa kwenye nyumba kama mtu kama Ibwe anakusimanga muda wote.
Hivi uwanja kucheza mechi moja una gharama gani?
Hela ndogo sana. Dola 2800.
Mechi moja.
Ni milioni 6.
Yaani kipigwa dakika 90?
Milioni 6.
Nasema mnazikusanya.
Ndogo tu. Timu mbili tu, zingekuwa timu zote 16 hapa.
Kwa ligi ikirudi weekend moja mna uwezo wa kutengeneza milioni 12.
Bila shaka. Bila shaka. Sasa hizo hela zinakwenda kwenye halmashauri. Yaani uwanja umejengwa ni investment ya halmashauri. Tafsiri yake hela inapatikana inakwenda kwenye halmashauri ya manispaa.
Sema mnazipiga.
Zinapatikana, zinakwenda kwenye halmashauri.
Mnazikusanya.
Zinapatikana.
Mkurugenzi wa Kinondoni kafanya kazi kubwa sana.
Sana. Ni jambo hii alichokifanya hapa, hii ni legacy kwenye maisha ya mpira kwa wilaya ya Kinondoni. Mtu akikwambia kuhusu KMC Complex ana feel kwamba ni uwanja ambao uko nyumbani kwao.
Fikishie salamu zako, salamu bwana kutoka kwa Mpenja.
Zimefika. Yaani salamu zinakwenda kwa mkurugenzi na madiwani wote. Madiwani wote wa kata 20 ambao zinapatikana katika wilaya ya Kinondoni.
Wameupiga mwingi sana.
Wamefanya jambo kubwa sana.
Bwana Khalid, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.